Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Said Chino amewaangukia mapromota ili waweze kumsaidia kufanya rematch dhidi ya mpinzani wake Ibrahim Class. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka video fupi ikionyesha mahojiano yake kati ya yeye na waandishi wa habari baada ya lile pambano, na ujumbe wa kusindikizia ile video ameweza kuandika kwamba anahitaji kurudiana na mpinzani wake ulingoni ili aweze kuonesha uwezo wake kwa mara nyingine tena. Nikikusomea kile ambacho amekiandika Said Chino kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema: mimi binafsi nahitaji rematch, michezo sio vita, ila nahitaji sana rematch na hilo ndio ombi langu kubwa kwa mapromota wa Tanzania. Alafu akawatagi pale Mdeme Promotion, Boxing TZ Promotion, Vitasa, Official Peak Time Media, Mo Boxing Tanzania, Azam TV Sports na TM Boxing. Akawa amewatagi watu hawa na amewaomba mapromota wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania ili waweze kuandaa pambano lingine kati yake yeye na mpinzani wake ambaye alipoteza tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu 2023 lile pambano lake dhidi ya bondia Ibrahim Class. Ni kukumbushe tu kwamba pambano lile kati ya Ibrahim Class dhidi ya bondia Said Chino, pambano ambalo lilifanyika Warehouse Masaki, Dar es Salaam usiku wa tarehe 27, matokeo yake King Mawe Ibrahim Class aliweza kuibuka na ushindi wa point dhidi ya bondia Said Chino ambaye unaweza kumuita Baddest Man. Pambano lile liliandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Ndeme Promotion, na walikuwa wanawania ubingwa wa taifa wa TPBRC Super Featherweight, na hatimaye Ibrahim Class aliweza kuondoka na mkanda ule. Sasa baada ya matokeo hayo, Chino hajakubali, anataka kufanya rematch dhidi ya bondia Ibrahim Class na anaamini kwamba kwenye pambano lile yeye ndio alikuwa mshindi, japo majaji waliweza kumnyima point na kumtangaza Ibrahim Class. Kwenye matokeo yale ya ushindi wa point, judge number 1 alitoa point 98 kwa 91, judge number 2 alitoa point 97 kwa 92 na judge number 3 alitoa 97 kwa 92 na hatimaye Class akawa mshindi usiku ule. Kwa hiyo yeye kwa upande wake anaamini kwamba alikuwa mshindi japo matokeo yale hayakuwa upande wake, akawa amepewa Class. Kwa hiyo the baddest man amewaangukia mapromota nchini Tanzania, anahitaji rematch, yani pambano la marudiano dhidi ya Class na kutoridhishwa na matokeo ambayo yalitangazwa usiku ule. Msikie Chino kile ambacho alikizungumza baada ya lile pambano ili uweze kupata picha kuelekea kwenye hili pambano la rematch kati yao. Na uniambie, je, kwenye rematch kati ya Ibrahim Class dhidi ya Said Chino wakikutana tena, nani unampa nafasi ya kutoka na matokeo ya ushindi ulingoni? Tukutane hapo kwenye comment.
Kwamba ngumi ni mchezo wa wazi. Ibrahim Class nimempiga ila leo amempa, na ndio maana nasema Ibrahim Class ni bondia wa media. Na hili nitaka nithibitishe, ndio maana nikataka mechi na Ibrahim Class niwathibitishia Watanzania kwamba mchezo anaoonyeshwa sio. Waletee watu wa kazi kweli, kwa sababu wanawatengenezea vitu ambavyo havipo. Ibrahim Class leo mtoeni, mpelekeni nje akacheze Ulaya kama anaweza kutoka. Sisi kila siku tunakutana na ngoma ngumu.
Chino, udhaifu wake mpinzani wako uliuona wa aina gani?
Ibrahim Class ni bondia ambaye hana nguvu bwana. Hata mabondia anaoletwa kuja kuwapiga knockout wote ni mabondia wachovu. Na kama unabisha niletee bondia yoyote alocheza na Ibrahim Class, kama atafika raundi ya tatu kwenye mikono yangu, lazima mkute kalala kama alivyolala yeye Ibrahim Class hapo kwenye ligi.
Chino, kulikuwa na sintofahamu, watu walikuwa wakijiuliza ni panchi mpaka akaenda chini akakataa kuhesabiwa ama ilikuwaje?
Ya kwamba wote mliona pale, ili ni left hook kakutana nayo ya kidevu kaenda. Kapagawa elewi. Namshukuru sana na kahesabiwa.
Sabiwa.
Kahesabiwa. Nashukuru sana Mungu. Kuleta ujanja ujanja sijui kulalamika na sifa alikuwa anazima yule. Ibrahim Class ni bondia kawaida sana.
Tuambie maandalizi yako na makocha wako walivyokutrain katika kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri, lakini matokeo yametoka kwa upande tofauti.
Matokeo mimi maandalizi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa poa sana. Namshukuru Maonjelo Electronic kwa kunisupport, namshukuru sana Beki Chonga kwa kunisupport, brother much respect. Kingine ya kwamba mechi kama hii kocha wangu ambaye mwenyewe nilikaa nikaangalia nikaona mechi kama hii ngumu, mimi ni Chino, lakini watu wanajua Chino jina la nani? Chino ni jina ambalo nilipewa na kocha wangu. Ikabidi nirudi kwa kocha wangu ambaye ndio babangu, ndio alonifundisha jab na right. Na mimi kazi yangu mmeiona. Kutoka hapo namshukuru kakaangu hapa Rajab Salum, Rajabu Miaflo, namshukuru kapteni wangu Koyo Mawe, naishukuru timu yangu nzima Maskoteni na Mbezi Connection.
Baada ya hii sasa, baada ya hii focus yako ni ipi?
Nawapenda sana wanangu.
Unamtaka nani fight inayokuja?
Mimi sijawahi kumtaka mtu yoyote wala kumdai mtu yoyote, ila bondia yoyote ambaye nyinyi mnaamini ni bora mimi nipeni.
Mechi iko tayari.
Mimi nafanya kazi yoyote mechi hata kesho kiniambia nirudiane na Ibrahim Class, akikubali mimi nakuja kukanyaga naye.
Amekuita mpiga debe wa Mbezi na si bondia. Haya maneno yanakuongezea morali kiasi gani?
Haya niongezee morali kwa sababu mimi ni professional. Nilimwambia kabisa kwamba mimi sio professional boxer, mimi ni international, kwamba huwezi kunitoa kwenye mchezo. Huwezi kunitoa kwenye mchezo kwa neno lolote. Na ndio maana kitu kimetokea kitu kama hichi. Leo Ibrahim Class ya kwamba wote hakuna mtu ambaye hajauona mchezo.
Karamba, umeridhishwa na kilichotokea?
Kalamba sakafu. Amesharidhika na matokeo na ndio maana akasema kama inawezekana mechi nzuri imalizike kwa knockout. Tupewe rematch na Ibrahim Class muda wote saa yote.
Kwa hiyo mzizi wa kukata mzizi wa fitina
Tupewe rematch, hakuna mtu ambaye hajaangalia mechi. Tupewe rematch na Ibrahim Class tumalizane. Bado hatujamalizana.
Mwalimu, kwa uchache umempa jina la Chino, amefanya maajabu yake. Mechi nzuri, kiwango kizuri. Tuambie kwako wewe namna gani ulimwandaa bondia wako?
Mimi kwanza nilimwandaa bondia wangu vizuri sana kwa sababu cha kwanza kama kocha lazima usome madhaifu ya mpinzani wako. Niliyasoma madhaifu ya Ibrahim Class, nikamwandaa bondia wangu kuja kupiga, sio kupigana. Na kwa bahati nzuri mechi mmeiona.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.